Yetu ya Longa Longa tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga. Nataka kwenda moja kwa moja mitaani. Hilo neno kupagua, jamani, sijasema kupagua, sijasema kubagua, wala sijasema kupakua, nimesema kupagua. Ni kufanya nini?
Kupagua ni kufanya nini?
Inaweza kuwa ni kunyambua neno panga.
Kupagua.
Panga, pangia, pangua. Unaelewa?
Ile hali ya ubaguzi.
Kumwonea mtu mwenzako.
Kama ni kitu inagawa, we ungawiwi.
Ni kama kutoa.
Dhulumu wale wanyonge.
Kutengwa kando.
Kama South Africa vile walikuwa wanabaguana.
Kupagua ni kupakua chakula.
Ama kwenda kugonga na kishindo.
Inamaanisha utenganifu.
Ni kama kuchukua ukitoa kando kando hivi.
Kuokota.
Katika mikutano, kuahirisha ama kuharibu wa mkutano.
Kupagua, kupagua. Kuna wale wanasema ni kutenga. Mwingine anasema ni hali ya kutoa pepo. Wengine wanaona tu ni kubagua, wengine wanafikiri ni kupakua. Wewe unasema ni kupagawa.
Afadhali huyo wa kutenga amekaribia. Kwa sababu kupagua ni kudivert kwa Kiingereza. Takupa mifano mitatu. Hapa hii barabara ukielekea Kinoo, barabara wanaitengeza ya kuelekea hadi Naivasha. Wanatengeza video diversion. Wanapagua. Kwa hivyo kuna paguo nyingi. Pili, kama kwa mambo ya kisiasa, juzi unasikia kiongozi wa Marekani unaambiwa amepiga jenerali mmoja ya Iran ili watu waache kuzungumza kuhusu mambo yako ya kuondolewa afisini. Hiyo diversion, political diversion pia ni kupagua. Tatu, nzige wamekuja. Kwenye bajeti sikusikia wakisema tumetenga shilingi milioni 300 za kupigana na nzige. Hawakujua watakuwa. Kwa hivyo lazima watoe hela ambazo zilifaa kwenda kwenye kazi fulani wazipeleke kwengine. Sasa hiyo ni mifano tu na ukumbuke walosema kubagua.
Naam.
Ubaguzi ni unyanyasaji kwa misingi ima ya jinsia, rangi, urefu, ufupi, dini, lolote lile.
Kabila,
Hai. Bakari.
Naam.
Kuna pia sijui nitavitaja.
Ndio.
Kuna vyakula ambavyo vinafanana lakini viko tofauti.
Ndio.
Kuna cassava, kuna arrowroot, Kuna yam.
Ndio.
Kwa Kiswahili.
Alimradi hivi ni aina ya vyakula vinavyopandwa na vinakuwa kama mimea hivi. Sasa tuanze na arrowroot na yam. Maanake hizo ndizo zinakanganya watu sana. Yam ni aina ya mmea ambao kwa Kiswahili una majina mawili, unaitwa kiazi kikuu au cocoyam inaitwa yugwa. Kwa hivyo majina mawili ya yam ni kiazi kikuu au yugwa. Lakini kuna arrowroot ambayo sasa pia zote zinamea katika sehemu ambazo ni majimaji hivi, ambayo inaitwa gimbi au jimbi au duma.
Jimbi kama vile jimbi jogoo.
Kwa hivyo ni gimbi G, jimbi I, J, alafu kuna maduma au duma.
Duma kama vile mnyama.
Kama vile mnyama.
Tutaeleza tofauti ya duma mnyama na wale wanyama wengine. Lakini pia kuna tofauti kati ya shairi na shairi.
Mtungo unaotungwa kwa mfumo wa kuleta arudhi au kupanga mizani na vina ni shairi, poem. Lakini ile nyingine ya shairi kuna y katikati ambayo ni bali, ambao watu kama kina Mnene wanaweza kuitelea mifano vizuri zaidi kwamba ukitengeneza pombe lazima utumie.
Bakari ataogopa.
Hebu Mnene mifano.
Pombe ambayo inatengenezwa kwa mmea wa bale ndio shairi. Ndio sasa ina jina lile.
Haya. Sasa leo hii katika sehemu yetu ya Nipe Nikupe tunataka upelekane hapa kwa hapa na Nuhu Zuberi Bakari. Na hii leo nambari iko hapo chini, utaweza kutupigia. Tunataka utueleze maneno yanayoisha na dhi. Dhi ya DHI. Maneno yanayoisha na dhi. Kwa mfano, ashakumsimatusi, hedhi. Ni mbona nituo mfano maanake unanihusu.
Sawa.
Haya. Kwa hivyo tunangojea simu yako. Maneno yanayoisha na dhi. Utakuwa unatoa neno moja, Bakari anatoa lingine. Ima ukipata matano yawe sahihi na upate mengi zaidi yaliyo sahihi kumshinda Bakari, Kuna zawadi hapa ya fulana. Kuna wengine wanainadi, wanasema wanangojea zawadi ziwe kubwa zaidi. Inshallah itafika, lakini kwa sasa nambari ndio hiyo ya kupiga simu, maneno yanayoisha na
DHI.
DHI. Haya, watu wakifikiria, wengine nadhani wanaandika andika.
Wanajaribu kuyapangia pangia hapo.
Kuna huu wimbo wa Susumila na Mbosso waitwa Sonona.
Ndio. Ndio.
Kusonona kwanza ni masononeko.
Ni masikitiko fulani hivi, ni hofu au kuwa na huzuni ukiwa umefikiria kuhusu jambo fulani. Mtu anakuambia nimesonona moyoni, yani nimesononeka moyoni.
Aha. Aha.
Ndio.
Lakini pia anatumia neno mwanasesere, umenifanya mwanasesere kunichezesha.
Kidoli, unajua kidoli unakifanyia vile unavyotaka, wakipindisha, hata watoto wakitaka waking'oa mkono.
Ndio.
Kwa hivyo kile kidoli ni kimwanasesere, yani wanifanyia utakavyo.
Kabisa.
Na sitaongeza zaidi.
Na
Tunazungumzia kuhusu mdoli mnene.
pia natumia neno kwa ile mistari anayotumia Mbosso, anatumia neno bingo.
Naam.
Ehe. Bingo ni mchezo wa kamare.
Ni mchezo.
Sana sana ukienda Marekani unachezwa na watu waliokongwe, hasa kwa zile nyumba za wazee. Siku hizi unapata pia watoto wanacheza, lakini ni aina ya kamari. Na unasikia kuna mtu mmoja ameshinda bingo, na akishinda lazima aseme bingo. Ndio huo mchezo anaozungumza.
Aha. Haya. Kwa sababu simu bado hazijaingia, sijui tufanye sisi
Nipe nikupe. Twende.
Tupige nipe nikupe tu.
tupige nipe nikupe, sijui kama mwelekezi atakubali, maana sijui zawadi itaenda kwa nani.
Sisi hatutaki zawadi. Zawadi ni za wasikilizaji na watazamaji, lakini sisi tunaweza kupiga yetu tu.
Wacha niwapatie tu neno lingine moja ambalo limetumiwa kwenye huo wimbo, nyong'onyeza.
Kunyong'onyeza nkulegeza. Kwa mfano ukinifanya nimenyong'onyea, umenifanya nkalegea kwenye moyo. Yaani kwamba nilikuwa natazamia nifanye kitu fulani ama nimekupenda na wewe ukapendeka. Kile kitendo cha wewe kupendeka kuzidi kiasi, basi itakuwa umenyong'onyea.
Na akisema nafsi yake imenyong'onyea, kumbuka kama mtu anakudhulumu kimapenzi na sio kwa njia ile nyingine.
Ndio. Ndio.
Ni kama wewe ni kama mgonjwa. Ushampata mtu ambaye ugonjwa wa malaria umemshika mpaka
Unaselelea kabisa. Inakulegeza.
hayuko tu nusu yuaenda kabisa.
Naona haya maneno yanayoisha na dhi
Yapo mengi mbona.
yamewashtua.
Kwenye kamusi pana maneno zaidi ya 36 yanayoisha na dhi labda.
Sijui. Aha. Kwa hivyo kwa sababu mimi nimeanza nishasema langu, wacha nilirudie tena, kisha tuende kwa Bakari, kisha tuone nani atabakia amesimama.
Hilo hilo sio. Alafu haya, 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 haya.
Sawa. Hedhi,
Maradhi.
Hifadhi.
Kadhi.
ardhi. Hii ardhi.
Haya, kadhi.
Hadhi.
Au amesema. Haya, haya.
Kwa hivyo umeanguka.
Udhi, udhi.
Mfawidhi.
Ghamidhi.
Haya, kuna mmoja amepiga simu. Hujambo, tuambie unatupigia kutoka wapi?
Na kupigia kutoka Oyugis.
Oyugis, jina lako?
Jina langu ni Omuga.
Omuga.
Yeah, Omuga Jafet.
Haya, twende. Wewe una bahati leo tumekutajia tajia.
Yes.
Haya, wacha uende hapa kwa hapa na Bakari.
Yes.
Kaka, unaanza au nianze mimi?
Nianze mimi.
Haya, twende kazi.
Ardhi.
Udhi.
Maradhi.
Baadhi.
Naomba upunguze sauti yako ya runinga ndio tuweze kukusikiza.
Hedhi.
Bakari amesema hedhi, endelee.
Aha.
Haya, ninakupata.
Ghamidhi.
Ya maradhi.
Makobadhi.
Magamba.
Ashaanguka.
Lafudhi.
Owago, samahani, umeanguka lakini umepata matatu sahihi.
Magamba.
Asante sana. Asante sana kwa kushiriki.
Wewe mne wacha kumcheka, amejaribu sana.
Utajaribu tena wiki ijayo, zawadi itakuwa hapa hapa. Mungu akitujalia, labda kutakuwa na zawadi kubwa zaidi. Asante sana kwa kutazama na kwa kushiriki. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.